Vodacom, kazi ni kwako.
Ni Countdown na Mr. Countdown, niko na Nay wa Mitego, True Boy. Mambo vipi bro?
Bwana, niko poa, niambie.
Eh bana, niko poa bana. Eh bana, uko fresh?
Niko fresh kabisa, niambie.
Ulichafua hali ya hewa hapa town hapa.
Unajua ukifika muda wa kuwashikisha adabu lazima kidogo paharibike.
By the way, hizi ngoma zako za namna hii huwa zinakuletea matatizo kidogo.
Yeah, for real, sure, kabisa.
Kuna matatizo gani makubwa ambayo umeyapata unayakumbuka, yani unasema na matatizo 7 labda yamenipata baada ya hii shika adabu yako?
Nakumbuka nishai kuzungumza pia kwamba katika nyimbo ambazo zishai kuniletea matatizo za design hii, salamu zao ilikuwa imefika time mpaka naogopa tena kuja kufanya ngoma kama ya design ile. Naweza nikasema hivyo. Lakini shika adabu yako naona kama imekuwa too much hivi. Alafu kwa muda mfupi, unajua mpaka sasa hivi tunavyoongea huu wimbo haujamaliza mwezi, ndio wiki ya tatu. Imenipa shida sana sana mpaka ninavyoongea hivi yani. Kuna watu wengine sijui hata wakina nani, anapiga simu tu hivi anatukana ya matusi makubwa. Yani anaongea kile ambacho anajisikia yeye. Wengi yani kwa siku anaweza kupiga watu watatu wanne, kila mtu anaongea la kwake tu. Mwanzo nilichukulia poa. Ilifika time kuna siku nimetoka studio, kuna gari kawa inanifuata nyuma. Nikahisi kama kuna kitu fulani hivi kinaendelea. Ilifika time nilivyo solve ile nikachukulia poa. Juzi naona sasa imekuwa kama inaenda kubaya zaidi.
Okay, wewe unapokea namba ambazo huzijui?
Sometimes huwa wanapokea, unajua huwezi kuacha kupokea kila namba. Umeona, huwezi ukajua nani anakupigia kwa sababu gani, kwa sababu sio kila promoter au sio kila kampuni utakuwa na namba yao.
Okay.
Sometimes watu wanapiga kwa sababu ya kazi. Umeona? Kuna wakati sipokei kila namba, ila kuna kipindi unajua kama hiki ambako unaona kabisa ni muda mzuri ambao unaweza kupokea kazi nyingi, inabidi wewe unapokea. Bahati mbaya sasa ndio inakuja vitu kama hivi yani. Unapokea simu unakutana na vitu vya hatari yani, mtu anaongea maneno mazito mpaka unaona da, hivi wewe mwanamuziki, shabiki au nani, umetumwa au nini, unakuwa huelewi, lakini ndio hivyo.
Okay. Kati ya hii na salamu zao, ni ipi ambayo imekuletea matatizo zaidi?
Nadhani hii shika adabu yako imeniletea matatizo makubwa kwa sababu kipindi cha salamu zao nilikuwa napokea message na nishapata pia message kwa baadhi ya watu ambao niliwazungumzia, lakini haikuwa za kunifanya niwe na hofu kubwa kiasi hicho, japokuwa niliona kwamba da, kumbe watu hawajapenda hiki. Ninachogundua na kinachonipaga moyo kwamba watu hawapendi ukweli. Lakini hii imefika time mpaka navunjiwa vioo vya magari. Mtu anapiga simu serious kabisa hivi, ambaye na namba yangu hii hapa. Nafikiri na baadhi ya namba nimezifikisha sehemu kwa ajili ya usalama wangu. Nadhani hii imekuwa too much, too much mpaka kila mtu sasa ananishauri ongeza ulinzi, kuwa na ulinzi, usitembee peke yako, usitembelee magari yako. Imefika time kweli sasa inabidi sasa ifike time kama juzi nilivyovunjiwa kioo cha gari, imenibidi sasa nisitembelee gari zangu.
Okay.
Umeona? Yeah.
Kuna matukio mangapi ambayo yamekutokea unaweza kuhesabu kabisa na useme, yani ufanye countdown. Let's say tukio namba 5 lilikuwa hivi, lakini namba 1 ndio ambalo liwe kubwa zaidi kuliko mengine.
Tukio la kwanza kabisa nafikiri baada ya kutoa shika adabu yako, nafikiri nilitukanwa sana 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 kwenye mitandao sana, lakini pia ikawa ni wimbo mkubwa ambao ulihit kwa siku moja tu, siku moja yani kwa mara kwanza tu wimbo ulivyotoka ulikuwa mkubwa. Siku hiyo nilitukanwa sana mpaka ikabidi nipumue kidogo kuingia kwenye social media.
Kwa muda gani?
Nafikiri ilikuwa siku nzima sikuposti chochote tangu nilichoposti kwamba wimbo unatoka.
Okay.
Baada ya hapo sikuingia tena kwenye mitandao. Tukio la pili ilikuwa ni siku ya pili nilieditiwa. Yaani inafika time unajua unajisikia vibaya mpaka inafika time sasa inabidi uenjoy. Unaanza kuenjoy kwa sababu unagundua kwamba kuna watu hawana shughuli ya kufanya, wanakaa wanaanza kukuedit. Nilieditiwa.
Lione umevaa wigi.
Kiukweli kabisa nilieditiwa, acha kuvaa wigi. Yaani nilitengeneza mpaka mimi mwenyewe nikawa da bwana kwani hii noma.
Hizo ulikuwa unaziona unacheka au ulikuwa
Kiukweli kabisa nafikiri Kwa mtu yoyote ambaye anajua the way wasanii wenye nguvu au wasanii ambao wana power fulani hivi, the way ambavyo huwa sometimes wanatukanwa kwenye mitandao, unaweza ukafanya hata kitu kizuri tu, kuna mwingine akaja tu akaandika anachojisikia. Unajua, kwa sababu anaamini kwamba humjui na huwezi kumuona, huwezi kumpata, hivyo
Yeah.
unachukulia kawaida. Lakini ilifika time mimi kiukweli kabisa, mimi matusi kwenye mitandao huwa hayaniumizi hata siku moja. Inafika time na enjoy kuona kweli watu wanaacha shughuli yao, wanaanza kunidiscuss na kuanza kufanya wanachokifanya wao. Vingine vinakela pale unapokuta watu wanaingiza familia, watoto, sijui nini. Hivyo vinakela, lakini sometimes unapogundua kwamba kufuatana na mazingira na wakati uliopo na kitu ambacho umekifanya, inabidi urelax, utaki kupanic. Tukio la tatu, kwa mara ya kwanza kabisa nilipokea message kutoka kwa mtu ambaye namfahamu, alafu ni mshikaji wangu sana. Akasema, nadhani huu wimbo kama utakuwa salama mpaka utakapoishia mwisho, basi huu uwe ni wimbo wa mwisho wa design.
Nani alikwambia?
Ni mtu mshikaji wangu wa karibu, anafahamika, anajulikana. Sitaki kumtaja jina, nadhani
Ni msanii?
ni msanii ya. Akanitumia message akasema, nadhani huu unataka kuwa wa mwisho. Tunakwenda huko unaweza kufika kuzuri zaidi.
Lakini sio mbaya ukimtaja, maana hajakwambia kitu kibaya. Angekuwa amekwambia uendelee kutoa ngoma kama hizi ndio ingekuwa noma.
Sidhani kwake kama ni sahihi.
Okay, sawa.
Tukio la nne ni tukio ambalo siku nilikuwa nimetoka kwenye show Mtwara. Tuliingia usiku Dar es Salaam kwa sababu tulikuwa na private. Moja kwa moja nikapitiliza studio, kwenda studio, baadhi nilikuwa nao wakaondoka, mimi nikabaki studio. Muda ambao nilikuwa natoka ilikuwa kama saa 9 usiku hivi. Nikawa narudi nyumbani. Kwa sababu studio yangu mimi iko maeneo ya Sinza hivi madukani. Akati natoka nikuta gari nyingine imepaki nyuma yangu. Sikujaji sana kwa sababu sehemu ile pale watu wanaishi, kuna mazingira pia watu wanapaki magari kila siku. Japokuwa ile gari ilikuwa ni ngeni kidogo, sikuitilia maanani, nikatoka tap nikawa naondoka. Nimefika barabarani, ile gari ikawa nyuma yangu. Mimi nikaingia kushoto kwa sababu nilikuwa naelekea nyumbani kwangu. Nikaa nimeenda, nikawa naenda mwendo wa taratibu sana. Nimefika maeneo ya Kamanyola, ile gari iko nyuma. Nikaanza kuwa na wasiwasi nayo, nikawasha indicator kama yenyewe ipite kwa sababu mimi nikapunguza mwendo. Na wenyewe wakapunguza mwendo, na gari yenyewe ikapunguza mwendo pia. Okay, nikaona isiwe tabu, nikaongeza mwendo, nikafika maeneo ya San Siro pale, mbele kidogo, wanaita Lego. Nikaendelea kuwa na wasiwasi zaidi na ile gari, nikakunja kushoto, nikawasha indicator kuingia kushoto. Baada ya kuona vile, wao wakapaki San Siro pale. Unajua kushoto ambako nilikuwa naingia kuna uwanja wa Kines yule ambako kulikuwa kunafanyika mashindano pale. Nikaona huku ninakoingia sio kuzuri zaidi kama ni watu ambao wananifuatilia, kwa sababu nishaanza kuwa na wasiwasi nao. Nikapiga simu kwa watu wangu wa karibu, nikamwambia bwana, niko sehemu fulani lakini nahisi kuna gari inanifuatilia. Baada ya muda nikageuza, nikatoka barabarani, nikakuta ile gari imepaki pale pale. Nikaondoka, nikafika Shekilango, ile gari nikakuta inanifuata bado. Bahati mbaya, kwa sababu wimbo ndio ulikuwa umetoka kutoka, nilikuwa nimefunga simu kwa sababu zilikuwa zinaingia simu nyingi sana sana sana, kiasi kwamba zingine zilikuwa zinakera, mwingine hana hata cha kuongea. Kwa hiyo nikawa nimefunga simu, mtu ambaye akinipigia hanipati mpaka mimi nimpigie. Watu niliowataarifu nikawa nimesahau kwamba kuna watu nimewataarifu na wanakuja haraka. Kwa hiyo wakawa wananipigia mimi sipatikani. Baada ya kwenda Manzese, baada ya kwenda Kimara ikabidi niende Manzese ambako ni nyumbani kwetu. Moja kwa moja wale jamaa nikaona ile gari bado imekuja kunifuata, lakini ikapitiliza kwenda Magomeni, mimi nikaingia Tip Top. Hilo lilikuwa tukio la nne ambalo ndio lilianza kunitia wasiwasi kabisa. Nikaona naona hii si salama. Tukio la tano ambao ndio la mwisho ambalo linanifanya mpaka saa hizi nadhani nichukue tahadhari kubwa sana, ni la juzi kuvunjiwa kioo cha gari. Nilikuwa nawahi kwenye interview kwenye FNL kwa ajili ya kutambulisha video yangu ya Shika Adabu Yako. Nilikuwa na video kwenye DVD. Nikapita kwenye library maeneo ya Sinza kwa ajili ya kununua flash, kwamba DVD kama itakuwa imezingua basi niwe na video pia kwenye flash. Nikawa nimepaki gari nje, kuingia nanunua ile flash, natoka gari imevunjwa kioo cha nyuma chote. Nafikiri nimekuonyesha picha. Kwa yote ambaye alikuwa anahisi labda kuna chochote kile. Nimetoka nikakuta kioo kimevunjwa. Kuwauliza watu wa pale, hakuna mtu ameona hilo tukio kwa haraka haraka.
Ulipaki nyumbani?
Sio nyumbani, ilikuwa ni maeneo ya Sinza.
Mm. Okay.
Nilikuwa na wahi kwenye interview, lakini nilikuwa na video kwenye DVD, nikawa nataka kuweka pia kwenye flash.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilivyotoka baada ya kununua flash ndo nikakuta gari imevunjwa kioo. Kuuliza Microsoft ilikuwa ni usiku mida saa 4 hivi. Kila ninayemuuliza sema hatujaona tukio, lakini tunaona tu hii gari ilikuwa fresh, ghafla tunaona kioo kimevunjwa. So ilikuwa imecrack kabisa hivi. Ni kioo ambacho kilikuwa nikitembea tu inabidi kinadondoka. Nikachukua tahadhari, nafikiri nikashindwa hata kufika kwenye interview kwa ajili ya unajua nilikuwa kama nimepagaa hivi kwamba kumbe hivi vitu kama viko serious. Japokuwa sikudoubt moja kwa moja, sikupeleka moja kwa moja kwenye hili tukio, lakini pia kufuatana na mazingira ambayo nishakutana nayo ilibidi niwe na wasiwasi na hilo.
Mm.
Kwa nikaenda nikatoa taarifa sehemu husika ambazo kwa ajili ya usalama wangu, nikaendelea na mambo mengine.
I see.
Yeah.
Na hujajua mpaka sasa hivi nani?
Mpaka sasa hivi sijajua nani. Nafikiri nimewachia watu ambao wanaweza kulishughulikia hilo.
Kioo cha gari gani kilivyo?
Ni gari yangu ndogo ambayo ni gari ya mamangu, Port ile.
Mm.
Nafikiri watu wanaonaga hata nikiposti kuna kigari kidogo kinakuwepo nyuma.
Mm.
Ni kigari ambacho nilikuwa nakitumia hapa wakati nasambaza wimbo muda mwingi sana.
Mm.
Nadhani imebidi mpaka mamangu nisimwambie, lakini kufuatana na mitandao kuna kule wanaishi na watu, imebidi tu akajua tukio lililotokea, alichokifanya. Akaniuliza vipi, uko salama? Nikamwambia niko salama. Umechukua maamuzi gani? Nafikiri mamangu kwa kipindi hiki kidogo naye ni mmoja kati ya watu wananiambia kwani huwezi kuimba miziki mingine?
Mm. Hivi salamu zao ulichana mastaa gani na mastaa gani wa Tanzania?
Wengi wengi. Nimzungumzia Mheshimiwa Zitto Kabwe, nimzungumzia Ridhiwani na Mheshimiwa Jakaya kipindi hicho yuko madarakani, niliwazungumzia mawaziri.
Mm. Mm.
Nilizungumza vitu vingi sana, vingi vingi vikubwa vikubwa ambavyo Madam Rita, yani nadhani ule ndio wimbo ambao nilikuwa nimezungumza vitu vingi zaidi.
Madam Rita pia? Okay.
Yeah.
Ulitarajia kukutana na vitu vikubwa baada ya Shika Adabu Yako? Kama hivyo tofauti na nani? Salamu zao.
Kiukweli kabisa, wakati natoa Shika Adabu Yako nilikuwa najua ni kwamba ni wimbo ambao unaenda kuhit, kwa sababu mi huwa natoa wimbo kwa kuangalia timing, kwa kuangalia upepo umekaaje.
Mm. Mm. Mm.
Pia nikajua kabisa kuna watu watakuwa wamemisi mziki wa design fulani. Alafu nikaona kabisa kumepooza.
Mm.
Yaani kumepooza, kuna zile amsha amsha fulani hivi hamna. Nikasema ngoja nifanye hiki. Nilikuwa najua kwamba ni wimbo ambao unaenda kufanya vizuri, lakini sikujua kwamba unaenda kuwa mkubwa kiasi hiki.
Okay.
Yeah.
Toka umetoa hii ngoma, umeshakutana na yeyote ambaye umemsema humo ndani?
Hapana, sijabahatika. Sidhani. No, sijakutana na mtu yoyote nadhani.
Kuwasiliana nao labda wenyewe kukupigia au kukuandikia?
Nadhani kuna watu kama wawili watatu hivi wakati wimbo unatoka, ni watu ambao wao walikuwa wa kwanza kuniomba wimbo wao wenyewe yani.
Mm. Mm.
Kwa sababu bahati nzuri wao hawakuwepo Tanzania, akiwemo Ommy Dimpoz na Shetta.
Akiwemo Ommy Dimpoz na nani mwingine? Na Shetta.
Waliniomba ni kwa mfano Omi ni kweli kabisa alinitumia message, kaka mkorofi nasikia ushaniimba, hebu nitumie huo wimbo.
Mm.
Na kweli nikamtumia. Mimi sinaga tatizo na Omi. Omi ni mshikaji. Yaani hatujawahi kuwa na tatizo hata siku moja.
Mm.
Ni watu ambao tunaongea, tunataniana huko na kule hivyo. Nilivyomtumia nadhani ulikuwa ni mwisho wa mawasiliano yetu. So sikuwahi kuwasiliana naye,
Na wala kukuandikia kama wimbo ni yani
hakuniandikia chochote. Yaani hakujibu chochote baada ya kumtumia ule wimbo.
Mm. Eh.
Mtu ambaye ni mshikaji wangu pia, tunaishi kama family. Mimi, yeye, Diamond, Shetta, tupo kama family unajua.
Mm.
Shetta aliniomba pia wimbo. Kaka mkorofi. So nilikuwa najua alikuwa South kwa ajili ya kushoot video yake.
Mm.
Nitumie huo wimbo.
Mm.
Nasikia ushaniharibia kwa nitumie huo wimbo, nikamtumia. Alafu nikacheka, sikiliza mwanangu, nimekusifia sifia.
Mm.
Tangu hapo nadhani na Shetta hatujawahi kuongea.
Mm.
Tumeongea jana baada ya kutoka video.
Ah, alikucheki?
Yeah. Alinicheki na kusema kweli kabisa alikuwa hajawahi kushika simu yangu, kupokea simu yangu tangu audio itoke.
Eh.
Ikabidi nimwache kidogo relax.
Eh.
Kwa mara ya kwanza amenicheki jana.
Amekucheki. Akawa anasemaje?
Kiukweli kabisa mimi na enjoy kwa watu ambao wanatambua nini maana ya sanaa.
Amesifia amefanya nini?
Sheta anasema kitu ambacho ameniambia. Alinitumia message kwanza akaniambia, da kaka mkorofi. Nimeona hii video nimecheka sana.
Okay.
Sikutegemea kwamba yeye mwenyewe anaweza kuchukulia vile kufuatana na alivyo react kwenye audio. Mimi ndio najua na yeye mwenyewe anajua pia. Lakini hatuna tatizo. Ni sanaa tu. Kama kuna chochote nafikiri yeye mwenyewe pia anatakiwa kuongea kisanaa.
Okay. Ray vipi?
Lei hatujawahi kuonana wala hatujazungumza kiukweli kabisa. Lei pia sijawahi kuwa na tatizo na Lei. Unajua mi niko hivi. Mi ukifika wakati wa kuzungumza kitu fulani, nadhani kuna vitu vingine huwa naviweka pembeni vya ushikaji na nini. Huwa natumbua majipu ambayo yanatakiwa kutumbuliwa kwa wakati huo. Ya, hicho ndio ambacho nakifanya. Nafikiri kwa wasio waelewa tunaweza tusiendelee kuwa washikaji tena kwa ambao tayari ni washikaji. Anakuwa naye anaitambua sana, anaijua muziki wangu mimi huwa anafanyaje. Sidhani kama anatakiwa kupanic sana, ila kama ni mjanja anatakiwa kuitumia nafasi hiyo kufanya kitu.